Tutabadilisha kilimo kabisa. Tumepambana na makateo yale yako kwa kilimo, lakini hiyo kazi hatujamaliza. Tunataka mtupatie muda mwingine, patie baba 9 August ndio tupate nafasi ya kupambana na hawa wezi, tumalizane nao, mahindi ipone, wakulima wapone, kilimo iweze kuenda mbele. Na baba amesema akishaingia, ajenda yake ya kwanza ni kuteremsha cost ya kulima, kuhakikisha mbegu, kuhakikisha fertilizer na ile vitu ingine yote inatumika kwa kilimo imeteremuka bei, ndio mkulima aweze kulima zaidi. Ya pili ni kupambana na cartels, na mimi niko hapo tayari kupambana nao kama vile mmeona nikifanya. Sawa sawa, tuko tayari kuenda hiyo harakati, tuko tayari Eldoret. Na msidanganywe na watu wale wa Kenya kwisha ni kumaliza pale wamebakisha. Kama unaona mtu anakula ndamu tatu, anakunywa ndamu tatu peke yake, hata hana huruma na watoto wa Marakwet, anakula ndamu ya Nakuru, hana huruma na akina mama wa huko. Wewe unafikiria atakuwa na huruma kwako kwa sababu gani? Si aende, aende, awache kusumbua Kenya, aende, aende. Wangapi wanasema aende tarehe 9, tarehe 9, tarehe 9?